NBC Championship League 2024-2025.
Habari na hujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu nyanda za juu kusini. Karibu mkoani Mbeya. Karibu katika jiji ambalo limetapakaa ukijani mtupu. Kikosi cha Mbeya City wakiwa nyumbani katika dimba la Sokoine dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza. Timu zote mbili zikiwa zimependeza kwelikweli katika hizi mechi za mwanzoni kabisa mwa msimu. Mzunguko wa pili ukienda kupigika hapa katika dimba la Sokoine. Peter Samson Mwalianzi akiwa na tabasamu kubwa kabisa akirejea nyumbani kuhakikisha anapambania ndoto za wakazi wa Mbeya, ndoto za jiji la Mbeya, kuhakikisha anapata nafasi ya ushiriki wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2025 2026 kutoka katika michuano ya NBC Championship League msimu wa mwaka 2024 2025. Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga, kocha mkongwe, kocha Mtanzania, kocha mwenye heshima kubwa katika soka la Tanzania, akiweza kuiongoza kikosi cha Mbeya City kwenye msimu mwingine wa pili mfululizo katika michuano ya NBC Championship League kuhakikisha dimba la Sokoine linapata heshima nyingine ya kuwa na mashujaa wengine katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Natoka hapo.
Leo ni nafasi nyingine kuweza kushuhudia Mbeya Kwanza wakirejea katika dimba lao la zamani, lakini kwa sasa akiwa anapatikana katika mkoa wa Mtwara, wako moja kwa moja kuhakikisha wanakuja kuwapa changamoto kikosi cha Mbeya City.
Ingilia marefa.
Hao ni maofisho wa mtanange wa leo wakiweza kuongozwa na mwamuzi wa kati Omar Bofu kutokea Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Florian Sanguya kutokea Ruvuma.
Natoka.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Christian Kidunda kutokea Iringa, lakini fourth official ni Daonis Mwanda kutokea Mbeya. General coordinator ni Loveness Mwakanyamale kutokea Mbeya, lakini pia match commissioner ni Abduli Klenzo kutokea Tabora.
Picha yangu sasa ipo hewani.
Kikosi cha Mbeya City kinavaa jezi zenye rangi ya zambarau kama kawaida yao, wakiweza kuongozwa na nahodha Erudi Ambokile, mshambuliaji zamani kikosi cha TP Mazembe, akiwepo ndani ya kikosi. Lakini pia moja kwa moja kikosi kile kimesheni mastaa wengine kama kina Peter Samson Mwalianzi ndani ya kikosi.
Game on.
Tendo la upigaji wa picha kwa sasa ni kikosi pia kikitazama cha Mbeya Kwanza, hao hapo kwa jezi zao zenye rangi ya kijivu, wakiweza kuongozwa pia na mchezaji mkongwe Boniface Maganga katika kikosi, nahodha kikosi huyu hapo kinaweza kuiongoza kikosi cha Mbeya Kwanza.
Natoka hapo narudi kwa marefa katikati. Skaa natoka hapo.
Amepita timu nyingi, pita pia KMC, Mbao FC chini ya kocha Itenda Lagije, lakini kwa sasa ni nahodha kikosi cha Mbeya Kwanza kiweza kuiongoza kikosi hicho kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kurejea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabadiliko makubwa yakiweza kufanyika, au ni walinda milango wote wawili kwa upande kikosi cha Mbeya City yuko Nelson Oden, lakini pia kwa kikosi cha Mbeya Kwanza yuko Hashimu Musa. Ni muda kuweza kupata orodha ya vikosi vya kwanza kwa timu zote mbili, tukianza na upande wa mwenyeji yupo mlinda mlango Nelson Oden kianza katika kikosi cha kwanza akichukua nafasi ya Sudi Dondola ambaye alitumikia katika mchezo uliopita, leo akifanyika mabadiliko. Lakini pia mlinzi wa kulia ni Baraka mara nyingi, mlinzi wa kushoto ni Memory Peter Kevin Pila, lakini walinzi wa katikati yuko Pius Joseph Chengula ambaye amechukua nafasi ya Faisal Mganga ambaye amepata majeraha, lakini pia akiendelea kudumu katika kikosi David Mwasa ambaye akirejea katika kikosi akitoka katika kikosi cha Pamba Jiji.
Watu tunashiriki CAF Championship huko manini? Eti CAF Federation. Dario. Dario anatoka, Dario anatoka.
Eneo la kiungo yuko Chesco Mwasimba, usajili kutoka katika kikosi cha Mbeya Kwanza. Peter Samson Mwalianzi, usajili mwingine kutoka katika kikosi cha Pamba, lakini pia akishirikiana vizuri na Willy Tobias. Eneo la ushambuliaji yuko Mudathir Saidi Abdullah, mshambuliaji zamani kikosi cha Pamba, lakini pia na Erudi Ambokile wakipata nafasi ya kuweza kuongoza sehemu ya ushambuliaji. Kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza yuko mlinda mlango Hashim Musa, lakini pia mlinzi wa kulia Munzili Mkule ambaye alicheza mlinzi wa kushoto katika mechi iliyopita dhidi ya kikosi cha Songea United. Mlinzi wa kushoto Majaliwa Mbaga akipata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo huo, lakini pia Vincent Mwisioge akichukua nafasi ya Ibrahim Ngecha ambaye yuko benchi katika mchezo leo. Salum Lubawa akipata nafasi ya kuweza kuanza usajili kutoka kikosi cha Pan Africa msimu uliopita atumikia. Yuko Shabani Mkangala ikifahamika zaidi kama Akamiko, usajili kutoka katika kikosi cha Pamba, lakini pia yuko Mwanya Mohamed katika eneo la kiungo. Sef Adam Suleimani akichukua nafasi ya Godfrey Upala katika eneo la kiungo. Boniface Mganga mfungaji wa bao Moja katika mchezo uliopoteza dhidi ya kikosi cha Songea United akianza nahodha kikosi Selemani Bwenzi, usajili kutoka katika kikosi cha Mtibwa Sugar, Atu Pellegrini akiendelea kudumu katika eneo la ushambuliaji. Mbeya City hawa wapo wakiweza kuwapa heshima mashabiki ambao wameweza kujitokeza katika dimba hili la Sokoine. Hii ni moja kwa moja katika mtanange mkali kabisa katika mzunguko wa pili. Fantastic Gomaka Bobe mkali mkongwe, niko na Godfrey Mwesengila katika nafasi ya uchambuzi.
Kabisa. Baada ya vijana wa Mbeya City kushindwa kupata ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Bigman, leo wanakutana na Mbeya Kwanza ambao pia katika mchezo uliopita dhidi ya Songea United walipoteza jumla ya magoli 2-1. Bila shaka tutarajie mchezo mzuri kweli kweli kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Timu zote hizi ambazo zishakuaga wenyeji, Mbeya City wakiendelea kuwa uongozi kwenye uwanja wa Sokoine, lakini Mbeya Kwanza jamia Mtwara
Baraka mara nyingi kwa upande wa kikosi cha Mbeya City, mchezaji wa zamani pia kikosi cha Mbeya Kwanza akiwa nahodha wa kikosi msimu uliopita. Baraka mara nyingi mtoto wa Mbeya huyo. Kikosi cha Bigman, timu mpya katika michuano ya NBC Championship League, zamani ikifahamika kama Mwadui.
kabisa. Leo hii wanakutana na vijana wa Mbeya Kwanza ambao msimu uliopita walinusurika kidogo kupanda ligi kuu wakicheza playoff, wakitolewa na Biashara United ambao wao walikuja kutolewa na Tabora. Sasa hapa ni mwanzo mpya kabisa, na mchezo uliopita walipoteza vijana wa Mbeya Kwanza magoli 2-1 dhidi ya Songea United.
Baraka inua macho yake, gonga kichwa Vincent Mwaisoge. Haya sasa
Mashabiki wa Mbeya City hao.
shabiki wa Mbeya City hao kiwa wamefana kweli kweli. Ni timu ambayo ina mashabiki wengi kweli kweli. Ukienda mtaani ina mashabiki wengi, lakini ni wengi kama hawana imani bado na timu yao.
Na ukitazama zamani Mbeya City mashabiki walikuwa wanakuja sana uwanjani, lakini saizi imekuwa ni kitu kigumu sana. Hata ukisikia watu bule bado hawatajaa uwanjani vijana mashabiki wa Mbeya City. Bila shaka wanasubiri timu irudi tena ligi kuu.
United. Peter Samson Mwalianzi akijiandaa kwenda kurusha boli. Mwamuzi wakati Omar Bofu akizungumza vizuri kabisa na nahodha kikosi Boniface Maganga na Pius Joseph Richegula. Kwa kuna vuta ni kuvute. Ha, amerusha ndani katika nafasi ile, gonga kichwa Vincent Mwaisoge. Patson Shigala. Haya, katika nafasi imejaribiwa. Vyema. Fanyiwa
Vijana wa Mbeya City vizuri kabisa, vijana wa Mbeya Kwanza kwenye eneo la ulinzi la Mbeya Kwanza, japo mashambulizi kadhaa yameenda langoni kwao, lakini bado wana ulinzi imara mpaka hivi sasa, namna ambavyo wanazuia
Hawe katika nafasi nzuri, Atu Pellegrini chelewa kufika. Pema mwa mchezo kabisa na Selemani Bwenzi.
kabisa. Lakini jaribio la Suleiman Bwezi, shuti lake lilikuwa rahisi sana kwa goalkeeper Nelson Odem. Namwambia blaza, siwezi kufungwa kwa namna hiyo
Frederick gonga kichwa, cheza Majaliwa Mbaga Mudathiri, Patson Shigala kwa Mbeya City. Imechongwa ndani katika nafasi kaa vizuri Shabani Mkangala Kamiko. Hizi timu ambazo zinafahamiana sana kuanzia wachezaji, sehemu pia za uongozi. Haya, Patson Shigala, Kevin Pila, jaza maji ndani katika nafasi, gonga kichwa. Twa Mwanza. Uweze kuitwa Maganga alafu kawa asili yako mkoa mwingine zaidi ya Mwanza. Ni ngumu.
kabisa.
Wingback ya zamani ya kikosi cha Mbao. Poteza umiliki Mbeya Kwanza. Haya, nafasi hiyo sasa.
Tobias ameweka shuti kwenda nje.
Alikuwa shuti cha mtoto limeenda kwenye mikono ya goalkeeper Hashim Musa Yahaya.
Mila ameweka ndani katika nafasi nzuri, fika mlinda mlango Hashim Musa. Pius Joseph Luchegula, Peter Samson Mwalianzi, Shabani Mkangala, Majaliwa Mbaga, Saif Seleman, tolewa nje, Hashim Musa. Haya, onyesha ubora wake pia katika uwezo wa miguuni zaidi. Baraka mara nyingi miliki ni kwa Mbeya City, penzesha pasi ya bure kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza
kabisa. Pasi yake ni kama ilikuwa na macho, imeenda moja kwa moja kwa goalkeeper Hashim Yahaya
Selebwenz. Haya, amegawa pasi kwake Patson Shigala, fanikiwa kucheza Munzili Mkule. Peter Samson Mwalianza amekuwa na sifa ya uwezo wa kurusha mipira kama kona
kabisa, na unaweza kumtazama alikoenda kujianza ili aweze kurusha mpira ni mbali kweli kweli.
Mwalianzi ameianza juu juu kule katika nafasi, luka kichwa amecheza bado. Mohamed Mwanya cheza Majaliwa Mbaga, fanya madhambi na William Tobias.
Bado vijana wa Mbeya City majaribio yao ambao wanajaribu kuyafanya kwenye lango la vijana wa Mbeya Kwanza bado hayajalipa mpaka hivi sasa. Unaona wanadhibitiwa vilivyo, wako chini ya ulinzi wa washambuliaji wengi wa Mbeya City kwenye engo ya ulinzi ya Mbeya Kwanza.
Kevin Pila Memo, Patson Shigala jaza ndani katika nafasi nzuri. Haya, bado katika nafasi ambapo kila ameshikataa mlinda mlango, toa nje Vincent Mosoge. Kona ya pili kwa upande wa kikosi cha Mbeya City na ni kona ya pili kwenye mchezo.
Unaweza kusema jaribio ambalo wamelianza Mbeya City hapa, lakini umahiri mzuri sana wa golikipa Mbeya Kwanza. Wako salama vijana wa Mbeya Kwanza, ikiwa ni kona kwa upande wa Mbeya City.
Kona ikienda kuchongwa Kevin Pila Memo na kuchonga kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Madhambi yakiwa yamefanyika, Mudathiri Abdullah akifanya madhambi Boniface Maganga. Gonga kichwa Mudathiri Abdullah, Eliud Ambokile. Haya, katika nafasi Mudathiri amecheza vizuri kabisa Salum Lubawa, apigiwe makofi
kabisa kwa kile ambacho amekifanya, anapaswa kupongezwa. Ilikuwa ni hatari kabisa, alikuwa ameshaingia nayo na amejisetia Mudathir Said Abdallah. Hakika ilikuwa mbaya sana kwa vijana wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
Mabadiliko yanafanyika, Jonathan Mwaibindi anaingia kuchukua nafasi ya Pius Joseph Lichagula ambaye alipata maumivu. Mabadiliko ya ulazima hayo
kabisa. Kwambia huenda haikuwepo kwenye mipango ya mwalimu kwenye kipindi hiki cha kwanza, lakini imetokea kama emergency, hamna namna.
Cheza katika nafasi, kona.
Kona wanapata vijana wa kikosi cha Mbeya City. Jaribio lingine linaotambawa.
Haya, imeanzwa Peter Samson Mwalianzi, ameinua macho yake ndani, kuna nani? Luka Juu amecheza Mbeya City. Tosha mbali. Haya, geuka vizuri sema ni Bwenzi. Bwenzi Cheza Peter Samson Mwalianzi ndani, gonga kichwa. Eliud Ambokile. Mpira huru wa kichwa. Shindwa kufunga.
Kabisa. Mpira huru wa kichwa ambao ameupiga Eliud Ambokile akaamua kupeleka kwenye utosi ambapo ameenda nje kabisa, tofauti na matarajio yake. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa vijana wa Mbeya City.
Kevin Pila. Jaza ndani Peter Samson Mwalianzi. Katika kucheza kwa kichwa Mwaisoge. Seif Selemani Adam. Haya, amecheza Majira Mbaga hajaondoka. Mudathiri Abdullah Saidi. Chesco Mwasimba. Baraka mara nyingi ya burudani hiyo. Imewekwa vizuri katika njia. Cheza Mohamed Mwanya. Kuna nje. Dakika 3 kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Bado
Ngoma zote ngumu.
ngoma zote ngumu. Jaribio la Mohamed Ahmad Mwanya limeenda nje. Mbeya City kwenye umiliki wa mpira bado mchezo wa leo
Peter Samson Mwalianzi.
kama licha ya kwamba timu yake imezidiwa kwa kiasi fulani hivi.
Mwamuzi wa kati Omar Libofu kutokea Dar es Salaam anazikamilisha dakika 45 za kwanza katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Wenyeji kikosi cha Mbeya City wanakoma kumwanya chini ya kocha Salum Mayanga, bado akijieleweka. Hivyo hivyo kwa kocha Emmanuel Masai kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza, milango bado ni migumu katika mzunguko wa pili. Kujuza vizuri na wamechukua nafasi zao. Mimi ni Fantastic Gomaka, Bobo Mkali, niko hapa na Godfrey Mwasengera katika dakika 45 za kipindi cha pili.
Dakika zingine,
Haya, amechezwa kuna nje, ni offside kwake Patson Shigala. Mpira wa adhabu Baraka mara nyingi akienda kuchonga kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Amecheza Baraka mara nyingi, gonga kichwa katika nafasi. Abdullah amecheza, gonga tena kichwa. Ajiondoke kwa pale pale, amechezwa. Kosa nafasi Mbeya City.
hakika hii ni mbaya sana kwa vijana wa Mbeya City, wanaendelea na kile ambacho walianza nacho kipindi cha kwanza, kuendelea kukosa nafasi ambazo wanazipata.
Haya, inaondoka na boli. Atu Pellegrini. Kaweka katika nafasi ya kuotea. Ameingia pia Godfrey Upala, amechukua nafasi ya Mohamed Mwanya. Hana nafasi Patson Shigala. Yuko na boli. Eliud Ambokile mwenye uwanja wake huo. Haya, amecheza nzuri kabisa Kevin Memoli Pila. Weka cross ndani katika nafasi nzuri, gonga kichwa vizuri mlinda mlango Hashim Musa.
Ilikuwa rahisi sana kwa Hashim Musa ya haya jaribio la Mbeya City
Patson Shigala. Peter Samson Mwalianzi Baraka mara nyingi imekataa Munzili Mkule. Haya, Chesco Mwasimba weka shuti. Kuna nje. Ni mpira wa adhabu. Kata Salum Lubawa anasema aliuficha mkono, lakini alisema mwamuzi wakati Omar Bof kwamba kisha unawa. Nafasi nzuri hapo kwa Mbeya City.
kabisa. Ni kwenye eneo zuri sana kwa upande wa vijana wa Mbeya City. Yupo Peter Mwalianzi, ni mtaalam pia wa kupiga mipira kama hii, anaweza akafanya jambo kwa upande wa kikosi cha Mbeya City Football Club. Lakini pia yupo mchezaji
Iko Baraka mara nyingi, David Mwasa na Kevin Pila Memol.
David Mwasa.
David Mwasa sehemu hizi wanapigaga sana mashuti. Huenda akaachiwa. Hacheza Mwasa, mcheza mlinda mlango wa Hashim Musa. Ipangua vizuri.
Kabisa. Ni save nzuri sana ameifanya goalkeeper Hashim Musa Yahaya.
Tena kurusha Fason Shigala ameiweka ndani katika nafasi, gonga kichwa
Bado mipango inagoma kwa vijana wa kikosi cha Mbeya City Football Club. Wakifika kwenye eneo la umaliziaji wanashindwa kabisa kuwafunga vijana wa Mbeya Kwanza, japo wao ndio wamekuwa na umiliki mkubwa zaidi wa mpira toka mechi inaanza,
kwa chini na Yusuf Zuberi Mbu.
na mwamuzi anaambia ipigwe kona.
Kona hiyo kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Kona ya 7 kwenye mchezo, kona 5 akicheza kikosi cha Mbeya City, kona 2 pekee kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
Eneo lingine zuri kwa upande wa Mbeya City, anafanyiwa madhambi Chesco Mwasimba. Bila shaka Mbeya City nafasi wanapata, lakini ni ngumu sana kuwafunga Mbeya Kwanza. Amegoma mpaka hivi sasa vijana wa Mbeya Kwanza Football Club
Pia adhabu yuko pale Baraka mara nyingi, pia Samson na David Mwasa. Haya, nafasi nyingine Mwasa amecheza. Ukongwe dawa anauonyesha David Mwasa. Ukongwe dawa anauonyesha David Mwasa. Bila adhabu moja kwa moja na tinga avuna kuandikia Mbeya City. Wanakoma kumwanya bao la kuongoza.
kabisa, bao la kuongoza kwa upande wa Mbeya City kipindi hiki cha pili, wanang'ala vijana wa Mbeya City. Hayawi hayawi sasa yamekuwa nafasi nyingi sana wamezipoteza. Goalkeeper haelewi kabisa, goalkeeper wa kikosi cha timu ya Mbeya Kwanza Hashim Musa Yahaya.
Tolewa nje na Peter Samson Mwalianzi. Selebwenz inua macho yake ndani kutafuta kuna nini. Luka juu amecheza katika nafasi kuna nje. Mabadiliko huenda akafanyika kwa Mbeya City. Haya, nafasi hiyo, weka shuti lile. Ni bao na kweli kweli ya Tupele Green. Kevin Memoli Pila jaza ndani, mtafuta Mudathiri Abdullah. Haya, William Tobias kataa vizuri. Vincent Bashima Saite lala vizuri kabisa. Mudhili Nkule Atupele Green katika njia kumtafuta Abdalla, lakini imekataliwa vizuri kabisa na Kevin Memory Pila. Bashima Saite anilibua, weka ndani kumtafuta Lulu Ambokile. Bwenze Selemani. Haya, poteza umiliki, amefanya madhambi. Muza wakati wa Maribofu akimuonyesha kadi ya manjano. Sema Bwenzi kwa kadi ya manjano ya 5 kwenye mchezo, lakini kadi ya 3 kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, kadi 2 kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Ya kwanza akionyesha Mohamed Mwanya, lakini pia Mbaga nasema ni Mbwenzi.
Sita ikaonyeshwa. Haya, ngoja tuone. Kevin Pila amejaza ndani, kataa vizuri Shabani Mkangala Kamiko. Kevin Pila Memo limejaza ndani, Mudathiri Abdullah cheza kwa kichwa. Fanikiwa Hashim Musa mlinda mlango. Memo Pila Kevin amecheza mbali. Cheza Tobias, haya. Cheza Yusufu Zuberi Mbu. Imefika kwake Selemani Bwenzi. Huyo Sele dhidi ya Baraka mara nyingi amefanikiwa kucheza Adili Bua. William Tobias madhambi akiyafanya Kilaza Mazoea dhidi ya Vincent Mwasoge. Cheza Salum Lubawa. Innocent Vincent Mwasoge. Kupala kwake Selemani Bwenzi. Weka kwake Atupele Green katika nafasi. Atupele amekataa mlinda mlango. Wewe Nelson Odemo anaitafuta namba ya kwanza katika kikosi. Offside.
Mwamuzi anaambia ni goal kick. Hajagusa mpira Nelson Odem.
Offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Florence Sanguya ameonyesha ishara ya bendera kuwa juu.
Kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea mchezaji Atupele Jackson Green.
Atupele Green. Na hii ndio faida ya uwepo wa kanuni. Dakika 90 za mchezo zinakamilishwa na mwamuzi wakati Omar Bofu kutokea Dar es Salaam. Mbeya City wanapata ushindi wa kwanza wakiwa nyumbani. Mbeya City wanapata ushindi wa kwanza wakiwa nyumbani na matokeo mabovu mfululizo kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza.
NBC Championship League 2024-2025.